السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Maashara almuslimin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mjumbe wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maudhui ya khutba yetu ya leo itakuwa ni juu ya yatima katika Uislamu. Na maudhui kama hii ni tutaigawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tukimwangalia ni nani yatima, na je Uislamu umempa daraja gani yatima kama huyu. Sehemu ya pili tuangalie fadhila na ujira wa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuwasimamia na kuangalia mayatima. Kisha sehemu ya tatu tuangalie adhabu na malipo ya wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kula mali ya mayatima na ni wenye kuwaudhi mayatima kwa njia yoyote ile. Wapenzi wa Islam, alyatimu fi bani adama huwa saghiru alladhi faqada abah. Yatima kwa upande wa binadamu ni mtoto ambaye kwamba amemkosa babake, kaondokewa na babake, babake kafariki. Wakati mtoto yule anamkosa babake, basi ule mtoto hujulikana kama yatima. Waliyatimu fil bahaimi fahuwa man faqada ummah. Yatima kwa upande wa wanyama ni yule aliyemkosa mamake, kaondokewa na mamake. Kwa hivyo upande wa binadamu yatima ni mtoto aliyeondokewa na babake, na upande wa wanyama ni yule mnyama ambaye kwamba kaondokewa na mamake, hujulikana kama yatima. Na musiba unakuwa mkubwa na hali huwa ngumu wakati mtoto huondokewa na babake na mamake hali ya kuwa yeye ni mdogo, akakosa malezi ya baba na ya mama, mtoto kama yule. Fa inna man faqada abah wa ummahu wa huwa saghirun takunu musibatuhu akbar, yule ambaye kwamba atamkosa babake amkose na mamake hali ya kuwa yeye ni mdogo, takunu musibatuhu akbar, musiba wake huyu huwa ni mkubwa. Wa halatuhu aswa, na hali yake huwa mbovu zaidi, mimman faqada abahu faqat au umma, kuliko yule ambaye kwamba amemkosa babake peke yake ama mamake. Yule anayemkosa baba na mama, musiba wake unakuwa mkubwa na hali yake inakuwa ngumu kabisa. Na mfano wa aliyepitia katika marhala kama haya ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akiondokewa na babake hali ya kuwa hajazaliwa, na anaondokewa na mamake hali ya kuwa yeye ni mdogo kabisa. Huyu ndiye yatima, maashara almuslimin. Je, amepewa daraja gani na Uislamu yatima kama huyu?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka mbele kiasi gani yatima kama huyu? Lau utasoma katika Al-Qur'anul Karim utaona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa kipaumbele huyu yatima na akamtanguliza kuliko wingi wengine katika aya tofauti tofauti. Ukenda katika Suratul Baqara aya 177, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wabni sabil wasailina wa fir riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, si wema kulekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi, yani munaposwali. Walakinna albirra, lakini wema ama lakini mwema, man amana billah, ni yule ambaye kwamba atakuwa amemwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhiri, akaiamini siku ya mwisho, wal malaika, akawaamini malaika, wal kitab, akakiamini kitabu Alquranul Karim, wan nabiyina, na akawaamini mitume. Huyu ndiyo mtu mwema, ameamini hivi vitu vitano. Isitoshe, wa ata almala, na akatoa mali, akapeana mali, ala hubbihi, pamoja na kuyapenda yale mali yake, lakini akafanyaje? Akapeana. Tuangalie mtu mwema kama huyu anapopeana mali hufaa kuwapa watu gani mwanzo kabisa? Na hapa ndo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani amempa daraja yatima. Wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba, awape watu wa karibu zake, jamaa zake. Huyu ndiye mtu wa kwanza anayestahiki kupata mali ya watu wema, dhawil qurba. Kisha waliyatama, anayefuatia ni yatima. Na utaona yatima kama huyu katika hii aya amewatangulia wingi baada yake, waliyatama walmasakin, kisha maskini, wabni sabil, na msafiri, wasailina, na wenye kuomba, wafirriqabi, na katika kuwakomboa watumwa. Hawa wote wanakuja baada ya kuangaliwa yatima. Kwa hivyo tutaiona Al-Qur'anul Karim namna gani ilivyomweka mbele yatima. Isitoshe aya kama hini, turuke kutoka aya ya 177 hiyo hiyo Suratul Baqara mpaka aya ya 215. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yasalunaka madha yunfiqun, wanakuulizeni tutoe nini? Yasalunaka madha yunfiqun, wanakuulizeni tutoe nini? Kul, aambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuambia, ma anfaqtum min khairin, mali yoyote mutakayoitoa, falilwalidaini, mwanzo kabisa wapatiwe wazazi wawili, wal aqrabina, kisha watu wa karibu, yani jamaa zako. Baada ya kuangalia wazazi wako na jamaa zako, ni nani anayestahiki zaidi kuangaliwa? Waliyatama, mayatima. Kisha ndio wafuatilie wengine, walmasakin, na maskini, wabni sabil, na wasafiri. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia aya, wama tafalu min khairin fa inna Allaha bihi alim.
Yoyote mtakayoifanya katika kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi nayo. Kwa hivyo tumeziona hizi aya mbili, pamoja na kuwa aya ni nyingi kabisa, lakini tumeona tuangazie hizi aya mbili tuone namna gani Uislamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeka mbele hawa mayatima. Wapenzi wa Islam, tukitoka katika kigawanyo cha kwanza tukenda katika kigawanyo cha pili ambacho kuwa chasema fadhla na ujira wa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuwasimamia mayatima na kuangalia. Watu kama hawa hawana kingine kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila ni pepo. Hawana mashukio mengine ila ni peponi, tena katika Jannatul Firdaus. Kwa nini watu hawa watashukia katika pepo, tena katika pepo ya Firdaus? Ni kwa kuwa watu kama hawa watakuwa ndani ya pepo namna hii pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maashara almuslimin, tutazungumza kwa dalail ya imma kutoka katika Alquranul Karim, ya imma kutoka katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ili kuyatilia nguvu haya tunayoyazungumza. Watu hawa wataenda peponi, tena watakuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Someni hadithi ya Sahl ibn Sa'ad iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Abu Daud na al-Imam Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ana wakafilu liyatimi fil jannati hakadha, wa ashara bisababati walwusta wa farraja bainahuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mimi wakafilu liyatimi, na mwenye kumsimamia yatima, fil jannati, tutakuwa katika pepo, hakadha, mfano wa hivi vidole viwili, wa ashara bisababati walwusta wa faraja bainahuma. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaashiria hivi vidole viwili namna hii. Kwa hivyo watu kama hawa wana pepo, tena peponi mule watakuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ni jirani yao. Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ambayo kwamba yatuthibitishia watu kama hawa wataingia katika pepo na watakuwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni hadithi ya Abi Huraira iliyopokewa na al-Imamu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kafilu liyatimi lahu au lighairihi ana wa huwa fil jannati kahatain, wa ashara bisababati walwusta. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mwenye kumsimamia yatima, lahu, awe ni yatima wake yeye, au lighairihi, awe ni yatima wa mwingine, ana wa huwa fil jannati kahatain. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mimi na yeye peponi tutakuwa mfano wa hivi vidole viwili. Wa ashara bisababati walwusta. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaashiria namna hini ya kuwa mtu kama yule mwenye kuwasimamia mayatima atakuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama peponi karibu namna hini. Hadithi ya tatu ambao kwamba bado yatutilia mikazo na bado yasisitiza na bado yathibitisha ya kuwa mtu kama huyu ana pepo, na mbali na pepo, lau utaonesha huruma tu kwa huyu yatima, basi utakuwa na hasanati nyingi sana utakazozipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Abi Umama radhiyallahu anhu iliyopokewa na al-Imamu Ahmad, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man masaha ala ra'si yatimin, yeyote atakayefuta mkono wake katika kichwa cha yatima, apitishe tu mkono wake katika kichwa cha yatima, lam yamsahu illa lillah, hakumpitishia ule mkono isipokuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana nini mtu kama huyu ya Rasulullah?
Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kana lahu fi kulli sha'ratin marrat alayha yaduhu hasanat. Mtu kama huyu ana mema kiasi cha nywele ambazo kwamba zimegusa mikono yake. Idadi ya nywele ambazo kwamba za yatima zimegusana na mkono wa ule mtu, basi mtu kama huyu atapewa hasanati idadi yake. Hili ni kumwonea huruma tu yatima. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akaendelea na hadithi akisema, waman ahsana ila yatimatin au yatimin indahu kuntu ana wa huwa fil jannati hakadha. Na yeyote ambaye kwamba atamfanyia wema yatima ambaye kwamba yuko naye, mimi na yeye tutakuwa peponi namna hii. Wafaraja baina usbu'aihi sababatu walwusta. Mtume sallallahu alaihi wasallama akapambanua baina ya vidole vyake hivi viwili, akaashiria namna hii. Maashira almuslimin, pepo kwa wale wenye kuwasimamia mayatima, pepo yenyewe pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hii ni hadithi ya tatu ambayo kwamba yatuthibitishia watu kama hawa wana pepo. Tusitosheke na hadithi hizo maashara almuslimin, tuangalie hadithi ya Ibnu Abbas iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man qabadha yatiman min baini almuslimina ila ta'amihi wa sharabihi adkhalahu Allahu aljannata albatta illa an ya'mala dhanban la yughfar. Maana hii ni hadithi, yani man akhadha yatiman, yeyote atakayemchukua yatima, laisa lahu abun, yatima kama yule hana baba, wala ummun, wala hana mama, fa at'amahu, akamlisha, wasakahu, akamnywisha, adkhalahu Allahu aljannata qat'an, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtia mtu kama huyu katika pepo milele, khalidina fiha, illa in kana mushrikan, isipokuwa mtu kama huyu iwapo atakuwa ni mshirikina, basi masala hayo ni baina yake yeye na Mola wake. Lakini maadamu mtu kama yule atakuwa si mshirikina na akamwangalia yatima kwa kumlisha na kumnywisha, basi bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtia ndani ya pepo milele. Maashara almuslimin, hadithi ya nne yatuthibitishia ya kuwa anayemsimamia yatima moja kwa moja peponi. Na yatima hatupeleki peponi peke yake, maashara almuslimin. Yatima ni tiba ya maradhi pia. Yatima lau utamwonea huruma na umfanyie mazuri, basi inakuwa ni tiba ya maradhi ulionayo. Someni hadithi ya Abi Huraira iliyopokewa na al-Imamu Ahmad. Yule bwana, anna rajulan shaka ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qaswata qalbi. Ule bwana aloenda akamshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam ususuavu wa moyo wake, moyo wake umesusua. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumpa ile tiba, Mtume akamwambia imsah ra'sa al-yatim. Hadithi ya Abi Huraira ambayo kwamba imepokewa na al-Imamu Ahmad ya kuwa ule bwana shaka ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kaswata qalbi, ule bwana akamshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallama kususua kwa moyo wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia imsah ra'sa al-yatim, futa kichwa cha yatima, wa at'imil miskin, na ulishe maskini, basi ule ususuavu utakuondokea. Maashara almuslimin, bado tuko kwenye hadithi ambazo kwamba zatuthibitishia yule mwenye kumwangalia yatima ana pepo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambia, Ana awwalu man yaftahu baba aljanna, mimi ndiye wa kwanza nitakayefungua mlango wa pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mimi ndiye wa kwanza nitakayefungua mlango wa pepo. Illa anni ara mra'atan, isipokuwa mimi nitamuona mwanamke tubadiru fiya, mwanamke kama yule yuwashindana na mimi. Yule mwanamke ashindana na Mtume, ataka kumtangulia Mtume kuingia peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallama atamuuliza, man anti wa ma laki, ni nani wewe na una nini? Ule mwanamke atamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ana mraatun ka'adtu ala aitamin li, mimi ni mwanamke nimewacha ya kuacha kwa ajili ya kuangalia mayatima wangu. Leo mwanamke kama huyu anataka kumtangulia Mtume sallallahu alayhi wasallama kuingia katika pepo. Ina maana mwanamke huyu ama watu kama hawa wenye kuangalia ya mayatima watakuwa wa kwanza kuingia katika pepo baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallu ala nabi.
Na hichi ndio kisa ambacho kwamba yule mwanamke ataonekana tuhawilu an tasbika Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fi dukhuli aljanna. Ataona mwanamke ataonekana anajaribu kumtangulia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuingia katika pepo. Mtume sallallahu alayhi wasallama atamuuliza Jibril, man tilka allati turidu an tusbiqani ila aljanna, ni nani yule mwanamke ambaye kwamba yuataka kunitangulia mimi kuingia peponi? Jibril atamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, imra'atun mata zawjuha fi dunya, yule ni mwanamke mume wake kafa duniani, wataraka laha auladan yatama, mume wake kamwachia watoto mayatima. Faabat an tatazawaja ba'da zawjiha, yule mwanamke akakataa kuolewa baada ya kufa mume wake, liturabbi yatama, kwa ajili ya kulelea mayatima. Mwanamke anakuja kutakwa, mwanamke anakuja kuposwa, anakataa kwa ajili ya nini? Ataka kuwapa maisha mazuri mayatima wake. Leo mwanamke kama yule ataka kumtangulia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuingia peponi mbele yake. Wapenzi wa Islam, tukiingia katika kifungu cha tatu na kifungu cha mwisho ambacho kwamba tutaelezea adhabu kali kwa wale ambao kwamba ni wenye kula mali ya mayatima na wenye kuwaudhi mayatima. Wapenzi wa Islam, yeyote atakayemuudhi yatima, yeyote atakayekula mali ya yatima, yeyote atakayemuonesha unyonge yatima, mtu kama huyu ana jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twendeni katika Suratu Nisa aya ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa atul yatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao, wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib, wala musibadilishe vibaya kwa vizuri, wala taakulu amwalahum ila amwalikum, wala musile mali zao na mali zenu. Innahu, hakika kufanya hayo, yani kula mali ya mayatima, kubadilisha kibaya chako kwa kizuri chake, hakika kufanya hivi kana haikuacha kuwa huban kabira, ni jukumu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaenda kujibu maswali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale uliyoyafanya. Wapenzi wa Islamu, watu kama hawa wenye kula mali ya mayatima wana malipo gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea katika Suratun Nisa aya ya 10 akisema, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma, Hakika wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kula mali ya mayatima kwa dhuluma, wana nini? Innama yaakuluna fi butunihim nara, watu kama hawa wanakula moto ndani ya matumbo yao. Wasayaslauna saira, na wataungua katika moto wa sairi siku ya Kiyama. Haya ndiyo malipo ya wale ambao kwamba ni wenye kula mali ya mayatima. Wapenzi wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi kumwona yatima yuonewa, hapendi kumwona yatima yuwadhalilishwa, hapendi hata kumwona yatima yuwalia. Tuambiwa idha baka yatim, yatima anapolia, ihtazza arshu rahman, ile arshi ya Mwenyezi Mungu hutetema. Wanada ya Jibril, na Mwenyezi Mungu akanadi, ewe Jibril, man abkal yatim, ni nani aliyemliza yatima? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi hata kumwona yatima yuwalizwa, hapendi kumwona yatima yuwadhalilishwa. Lakini mwangalie yatima wa kileo, ametengwa, amewekwa mbali, anaonyeshwa ya kuwa wewe unabaguliwa, wewe si kama watoto wa kawaida, wewe ni mtu kando. Mwangalie yatima wa kileo, babake anapofariki, babake anapomwondokea, mtoto kama yule huchukuliwa akatupwa kwenye nyumba za mayatima, hapitiwi, haangaliwi, hapelekewi chochote, hasalimiwi. Lakini yatima yule yule, mali aloiwacha babake, maami wamesimama mbele wataka kuiangalia, maami wamesimama mbele wataka kuisimamia. Hawataki kumsimamia mtoto, lakini wataka kusimamia mali kwa sababu ya kula mali ya yatima. Na basi malipo ya mwenye kula mali ya yatima ni haya tuliyoyataja, maashira almuslimin. Yatima anawekwa mbali, anamuona mtoto wa mjomba yuwasoma kwa uzuri, yuwala vizuri, yuwavaa vizuri, yeye ndio ametupwa kando, akiangalia walio pambizoni mwake ni mayatima wenzake, wote anaoketi nao ni mayatima wenzake. Mtoto kama huyu anakulia na picha gani? Mtoto kama huyu anakulia kuonekana ya kuwa wao wamebaguliwa, mayatima ni watu kando na watoto wengine wenye baba zao na mama zao ni watu kando. Namna hii ndiyo mambo yanavyoendelea kwa wakati wa sasa. Ndio ule shair akatueleza akituambia, yamshi liyatimu wa kullu shay'in dhidduhu wannasu tughliqu dunahu abwabaha watarahu mamqutan wa laysa bimudhnibin yara aladawata la yara asbabaha hatta alkilaba idha raa rajulan ghaniyan hannat ilayhi wa harrakat adhnabaha wa idha raa yawman yatiman mashiyan nabahat alayhi wakasharat anyabaha. Yamshi alyatim, yatima anatembea, wa kullu shay'in dhidduhu, na kila kitu kiko kinyume naye, kila kitu kinamwa against. Wannasu tughliqu dunahu abwabaha, na watu humpigia milango ya sura, humfungia milango, hataki kaniwi kuonekana. Watarahu mamkutan, utamwona kanuniwa, utamwona kakasirikiwa, utamwona watu hawana raha naye. Walaisa bimudhnibin, wala simkosa, hana kosa lolote. Yara aladawata la yara asbabaha, anaona uadui tu anaofanyiwa, wala haoni sababu ya kufanyiwa uadui ule ni nini. Hatta alkilab, shair anatupigia mfano akituambia hatta alkilab, mpaka mambwa hawa, idha raa rajulan ghaniyan, wanapomuona mtu tajiri, hannat ilaihi, ule mbwa anapomuona mtu tajiri huwa mpole na mnyonge, waharakat adhnabaha, kisha akatingisha mkia wake. Wa idha raa yawm mashiyan, na siku ambayo kwamba yuamuona yatima anatembea, nabahat ilaihi, humbwekea, Wakasharat anyabaha, na akawa anataka kumnyafura na makucha yake. Hali ni namna hii, maashira almuslimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutie mahaba juu ya mayatima, atufanye ni wenye kuangalia mayatima wala si wenye kuwatupa. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi. Innal hamdalillah نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أيها الناس، اليتيم في بني آدم هو الصغير الذي فقد أباه، وأما اليتيم في البهائم فهو من فقد أمه، فإن من فقد أباه وأمه وهو صغير تكون مصيبته أكبر وحالته أسوأ ممن فقد أباه فقط أو أمه. ورعاية كل أمور اليتيم فرض على أقرب الناس إليه، وإذا لم يقم الأقارب أو أساءوا التصرف مع اليتيم تدخل حاكم البلد لتصحيح الوضع، فيعذر القريب المسيء أو يعين غيره كفيلا للصبي ووصيا عليه رجلا أو امرأة، لأن كفالة اليتيم فرض كفاية على الأمة كلها، وإذا قام به البعض سقط عن الباقين. وتشمل رعاية أمور اليتيم على احتياجاته، ومن ذلك حسن تربيته وتعليمه وحفاظا على ماله وعدم الإسراف فيه. وقد أباح الله للذين يكفلون الأيتام بأن يخلطوا أموالهم بأموالهم. قال تعالى: ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. غير أن القرآن حذر الأوصياء على اليتامى تحذيرا شديدا من أمرين. الأمر الأول أكل مال اليتيم بغير حق، وفي ذلك قوله تعالى: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. الأمر الثاني أن يستبدل الرديء من ماله بالطيب من مال اليتيم. قال تعالى: وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وينال اليتيم في الإسلام من العناية به ما لم ينله أي قريب محتاج من ذوي الرحم. وقد وردت الآيات والأحاديث في شأن إكرام اليتيم والعطف عليه، فمنها قوله تعالى: يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. وغير ذلك من الآيات الكثيرة. وأما الأحاديث النبوية الشريفة فإليكم بعضها. عن سهل بن سعد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا، وأشار بالسبابة والوسطى وفرج بينهما. رواه البخاري وأبو داود والترمذي. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا أول من يفتح باب الجنة، إلا أني أرى امرأة تبادر في فأقول لها: ما لك ومن أنت؟ فتقول: أنا امرأة قعدت على أيتام لي. رواه أبو يعلى. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مصابيح الغرر. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن أول خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزائد الأواب الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى جميع أصحاب رسول الله أجمعين والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين، واقض الدين عن المدينين، ووسع على عبادك المقلين، وتب على العصاة والمذنبين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.